Mambo vipi wewe mdau ambaye unahakikisha kwamba stori zote kubwa lazima uzipate na kwa wakati, ikiwemo zile pia za mwendelezo, yani update story. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu hapa inahitaji uwe na utulivu ili kupata utamu zaidi. Mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ilikuwa Juni tarehe 29 mwaka 2017, yani mwaka jana, alizindua rasmi bidhaa yake ya karanga inayojulikana kwa jina la Diamond Karanga, karanga ambazo zitakuwa zinapatikana nchi nzima ikiwa kama bidhaa yake, mradi wake Diamond. Na hatua hiyo ilikuwa ni kubwa sana, watu walimpongeza pia, na hii ilikuja kutoa hamasa hata kwa wasanii wengine kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba baadaye wanapokuwa nje ya maisha tasnia, hivi vitu ndio vyakuja kuwasaidia kwa baadaye, kwa maana ya maisha yao ya kila siku. Na ilikuwa ni Dar es Salaam katika viwanja vya Karume. Mashabiki wengi walihudhuria kwa ajili ya kupata habari na kuona jinsi gani msanii huyo mkubwa nchini anavyowasambazia bidhaa yake mashabiki zake mtaani. Na alizungumza pia siku hiyo Diamond akasema kwamba lengo lake kubwa pia ni kuisaidia jamii kutoa ajira kwa vijana ambao wana matatizo ya ukosefu wa ajira nchini, kwa sababu hata ukiangalia kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa hii, naamini kuna vijana ambao wameajiriwa, lakini pia hata mtaani wale ambao watakuwa mawakala wa kuuza Diamond Karanga, kwa maana watakuwa wameshajipatia ajira nzuri na maisha yanaendelea kwenda. Sasa kumbuke, wakati Diamond Platnumz anazindua bidhaa yake Diamond Karanga, kuna taarifa ambazo si rasmi tulizisikia kwamba ule mradi sio wa Diamond, ni kuna mtu fulani ambaye hajapenda kujulikana sana ndo anasimamia mpango huo. So Diamond amesimama kama balozi, lakini Watanzania wakafahamu kwamba ile ni bidhaa ya Diamond. So hao watu ni wivu tu na wale ambao wana roho za kukunja. Yeah, imekuja tena kwa mara nyingine, Kamanda Mzee Mkavu akitumia hivyo Instagram. Kwisa kutokea Clouds FM anafanya kipindi cha Shilawadu akiwa naye Sudi Breeze, Sudi Brown, baada ya kuonyesha post kwenye akaunti yake ya Instagram. Mimi naomba nimnukuu kuhusiana na hili. Ziara ya mwekezaji Mr. Radima Clouds Media Mikocheni. Mr. Radima ni mmiliki wa kiwanda kinachozalisha Diamond Karanga na Clouds kupitia kwa mkurugenzi wake ni washirika, yani partners, katika mradi wa Diamond Karanga ambao msanii Diamond Platnumz ni balozi wake. Hongera sana mzee baba. Mimi na bondia kikono Sudi Brown ya Kimtagi tuko nyuma, tunaiga mfano wako wa uwekezaji at Shilawadu. Akamaliza hivyo. Sasa inaonekana kama huu mradi si wa Diamond kweli eh? Kwa sababu Kwisa ameamua kuandika hivyo Instagram. Sasa na hii pengine inazidi kumpa mawazo tofauti Diamond, na ukikumbuka kwamba juzi kati hapa ametoka kuhusishwa kwamba ameingia beef na Clouds FM. Kwa hiyo wameamua kufungua radio na TV kwa ajili ya kupromote kazi zao za muziki na vitu vingine kama hizo, lakini hili tena limeweza kuja. Aliyekosoa kipindi kile Mange Kimambi amekuja tena upya kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika, kwa wale wabishi kuwa karanga zinatumia jina la Diamond, sijui brandi hizi karanga zinaitwa Diamond Karanga miaka na miaka, wamebadilisha rangi na packet tu na kurekebisha zaidi, ila jina la Diamond Karanga ni la miaka yote, ila zinatengenezwa na kampuni ile ile ya miaka yote. Ni kwamba Kusaga aliinua ubia kwenye hiko kiwanda then akamleta Diamond aje afanye promotion, na ndio maana wenye karanga zao baada ya bifu wametoa siri kuwa Diamond ni balozi wao tu. Sasa nyinyi bado mna force tu jamani, kubalini matokeo na ukweli kujulikana na msiongee mbele zaidi. Cha maana tujifunze kutokunyali wasanii wengine bila kujua ukweli wa utajiri wa wasanii wetu, akimaanisha hivyo. Mwanzoni mlinichamba sana kwamba mimi sipendi maendeleo. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha pia Diamond Karanga ile ya zamani, akimaanisha hivyo kwamba sasa hivi wamekea rangi kama ya blue fulani hivi, lakini yeye ameposti akiweka ile karanga Diamond Karanga ile ya zamani kabisa, na picha yake ikiwa ni rangi fulani hivi ambao haijaivilia sana kama wekundu fulani hivi. Kwa hiyo inaonekana kama mradi wa Diamond sio wa kwake. Na taarifa ambazo mimi nikupenyezee tu ni kwamba maneno ya mtaani ni kwamba hata ile Chibu Perfume ni mradi wa mke wa Joseph Kusaga, mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group. Asante, mimi naitwa Amani Rashid, kwa heri kwa sasa.